Sasa ligi ilisimama na sasa inarejea rasmi, ingawa upande wa pili kule wanaomba ligi isirejee, lakini lazima irejee kwa sababu bingwa mtetezi ndio hivyo, kashaanza kashawasha moto huko ndani kwenye Azam Federation, tushamlamba tushamgudu kasha timu kazake huko Njombe. Sasa tunakwenda kuanza rasmi mechi ya tarehe 2 kule mkoani, na hii mechi kwa hiyo kipolo kile tunahakikisha kichachi, kipolo kile tunakwenda na ndimu, tunatia ndimu mle, tunatia pilipili limao, tunahakikisha tunapata ushindi tena chuma hizi hizi 5. Kwa hiyo tuwaambie salamu hizi naomba zimpelekee mtoto wa MUDY kwamba mnamo tarehe 5 tulikudondoshia kontena la Migori na huyu leo tumemdondoshia kontena la Migori. Kwa hiyo tunakwenda sasa mkoani na hizi zitakuwa salamu zitakuwa moya zimemfikia huko. Kwa hiyo huko alikuwa kai chonde chonde. Kwa hiyo sasa mechi ya tarehe 2 ambayo tutacheza na yule Muhaya, na hii itakuwa itatoa takwimu sasa kwamba bingwa mtetezi kashaanza kutetea ubingwa wake wa ligi kuu. Hii tayari nishaonyesha kabisa kwamba mimi ndio mtetezi wa kombe la Azam Federation. Kama mnavyonishamnyoa mtu Jumatano, tunarudi kwa raha zetu. Housing aka Makavasimu kasharara yebo, tumeshampiga Black Footers chuma 5-1. Hii unakumbuka wapi? Watoto wa MUDY tuliwadunda ngapi? Tuliwadondosha kontena la chuma 5-1. Ndio hii hapa anakuambia watoto wa MUDY kama za watoto wa MUDY. Kwa watoto wa MUDY mpaka hapa hawana cha kuongea. Kwa hiyo wazungu wanakuambia game is over, tunarudi zetu nyumbani tukiwa na ushindi wetu mwemwele mwemwele, tushamlakachwa anarudi kwao Njombe, sisi tunaelekea mkoani tarehe 2 tutakuwa Kagera, tukitoka Kagera tutakwenda Mbeya, tutaangalia sasa mechi ambayo itakayofuata. Mechi ya kisasi dhidi ya wale Blaze Daddy au itakuwa imefika au kama haijafika. Kama haijafika yeyote anayekuja, sisi tunalakachua tu angalau timu la kimataifa, striker hatari la kimataifa, madam limeshatambulishwa na wenyewe mashahidi mmemuona. Tusubiri sasa watoto wa MUDY, na hisi kama wamelikosa ile kombe la Mapinduzi kwa jinsi nilisajili zangu kwamba nimejikamilisha kwenda kutetea kombe langu tena kwa mara ya 4 mfululizo. Hatuna mbambamba, hakuna mtu wa kutuzuia katika ligi ya Tanzania.
Clement Mzize anaingia kambani mara tatu. Unamwona wapi Mzize huyu?
Sema striker la kimataifa kutoka Iringa, yule muhe mwenzangu lile striker la kimataifa. Sasa Clement Mzize kipindi kile yupo ambao tulikuwa tunamtegemea kama striker, na mtoto MUDY alikufa chuma 5. Sasa leo tumeshusha striker la kimataifa kutoka Ivory Coast. Piga mahesabu, adui wetu au mpinzani wetu atakula adhabu ya kiasi gani? Kwa hiyo lile striker langu la Kihehe, na huwaga naongea naye sana Kihehe, ananiambia blaza, bado sana hii ligi, subiri mtaona wenyewe. Na msimu huu kutakuwa kuna wanaogombea kiatu cha Golden Leaf, watakuwa kama watatu, Pacome, Aziz Ki pamoja na Mzize. Kwa hiyo shuhudieni, na hii itakuwa kama ndo tunaanza yani. Leo kashaondoka na mpira wa Azam Federation ni kwao. Kwa hiyo mimi bado na imani na magolikipa, lakini sasa kwenye mechi ambayo inachezwa saa 2 saa 2 mechi ya dhidi ya Burkina Faso dhidi ya Mali, kama nilivyokueleza, dua zangu pale pale, naomba Burkina Faso ashinde, Mali atoke, waturudishie golikipa wetu ili tuseme mapambano yanaendelea kwenye mechi za kimataifa. Maana watoto wa MUDY wanaomba Diarra aendelee kubaki kule tuje tupoteze poteze, lakini sasa hatumtegemei Diarra peke yake aje kudaka. Sisi tuna hata hawa wanaweza akarecover na mambo akaendelea na tukatetea ubingwa hata kama Diarra hayupo, kwa sababu sisi tunaposajili mchezaji sio hatumtegemei mchezaji mmoja tu, na ndio maana magolikipa wako watatu. Hata wachezaji unaweza kukuta kwenye baadhi ya nafasi wanakamatiana, huyu hayupo, huyu hayupo, wanaweza kukamatiana. Kwa hiyo kwenye mechi itakayofuata mimi najua kabisa atajituma ili kumshawishi kocha ili kwenye mechi zitakazofuata za kimataifa amshawishi zaidi aendelee kukaa. Mimi najua nina imani kabisa na makipa waliokuwepo.
Shukrani Mashaka.
Bwana, poa poa.
Niko hapa.